Bwana, kile kitu ambacho kilimkuta Harmonize akiwa pale WCB wakati anataka kutoka WCB ndo kitu ambacho kinakwenda kumkuta sasa Ibra kutoka Konde Gang, na hii time ambayo anataka kutoka katika record label ya Konde Gang. Utakuja kugundua kwamba kila mtu anavuta kamba upande wake. Katika siku ya leo bwana, mwanamuziki Ibra kutoka pale Konde Gang ameweza kufunguka vitu vingi sana kupitia peji yake ya Instagram kuhusu mchongo wa kutoka pale katika record label ya Konde Gang na vitu vingi ambavyo vinamkwaza na vinamkwamisha kutoka katika record label hiyo. The way ambavyo ananyanyaswa, the way ambavyo anakandamizwa, tunahusisha kabisa huu mchongo na the way ambavyo Harmonize alikuwa analalamika kipindi ambacho anataka kutoka WCB akisema kwamba Diamond Platnumz anamnyanyasa, Diamond Platnumz anamkandamiza, anataka kuua kipaji chake na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa mimi nataka nikuchukue nikupeleke kwenye story ya Ibra ujue kabisa kwamba hii hapa inahusiana vipi na mchongo wa Harmonize kutoka WCB. Ibra ameweza kuposti leo katika page yake Instagram akisema kwamba da, hili mimi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza robo ya bilioni 1. Kwa itakayempendeza, hata ukiwa na jelo buku nisaidie kwangu mimi, sitaki kupishana na Mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yoyote atakayejaliwa chochote, lipa namba ile pale. Sasa moja katika mchongo ambao umekuja kuwastua watu wengi sana kuona kwamba inakuwaje huu mchongo umefika mbali kiasi cha kwamba Ibra kutoka Konde Gang anaomba msaada kutoka kwa Watanzania, anaomba msaada kutoka kwa wauni pale mtaani ya kwamba kama una buku, kama una jelo, weka pale kupitia namba yake ambayo aliweza kuitoa pale, akisema kwamba anataka watu wamchangie ili aweze kulipa bilioni 1. Moja katika mkwanja ambao tangu aingie Konde Gang hajawahi kupata hata robo ya hiyo pesa ambayo anatakiwa kuitoa ili kutoka katika record label ya Konde Gang. Na kupitia hiyo post ambayo alikuja kuitoa pale kupitia page yake ya Instagram, aliweza kuweka caption akisema ya kwamba sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyotokea kwenye familia ya kimaskini na hili limenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana pia ninachoamini nisingefika hapa bali ni nyinyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa na nje ya tasnia, naombeni msaada. Akiweka emoji mbili pale za kuomba kwa yeyote anayeona anacho cha kunisaidia, then akaweka emoji mbili pale za kuomba na emoji moja ya kopa kuonesha one love kwa Watanzania na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika michongo ambayo amekuja kuwastua watu wengi sana, na hii hapa ni kwa sababu kitu ambacho kinataka kumtokea Ibra kwa sasa hivi ni kitu ambacho kilikuwa kinamtokea Harmonize. Ina maana katika stori yake ya maisha, katika stori yake ya muziki, hakuna kitu ambacho anataka kukibadilisha. The way ambavyo jambo lilimkumba yeye, anataka kulipeleka hivyo hivyo kwa Ibra. Tunakumbuka kuna time ambayo Harmonize alikuja kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz akisema kwamba familia yake ni ya kimaskini sana, hana uwezo wa kupata milioni 500 kwa sababu at the time ambayo Harmonize alikuwa anavunja mkataba wa record label ya WCB alikuwa hana milioni 500 ambayo aliambiwa aitoe kama fidia ya kuvunja mkataba. Na hii hapa inatokea moja kwa moja kwa Ibra. Tunakumbuka katika usiku wa jana bwana, katika usiku wa Amara, Harmonize alikuwepo pale katika party ya Mario pamoja na mwanadada Paula ya mtoto wao ambao anaitwa Amara, ambapo alikuwa anatimiza mwaka mmoja tangu kuzaliwa. Sasa kuna michongo ambayo ilikuwa inaendelea pale, tunamuona Harmonize akiwa anataka kulirudisha penzi lake pamoja na mwanadada Kajala. Moja katika michongo ambayo Ibra alishawahi kuchukia penzi la Harmonize pamoja na Kajala kutokana na kwamba mkwanja mwingi katika rebo ya Konde Gang ulikuwa unakwenda kwake mwanadada Kajala. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa vinawatoa mchezoni sana wakina Angela na watu wengi ambao walikuwepo pale katika record label ya Konde Gang. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi mchongo wa Ibra uko fresh, yani iko sawa Ibra kulipa bilioni 1 kutoka katika record label ya Konde Gang ama inakuwaje? Inawezekana Harmonize pia anazingua kumtoza Ibra bilioni 1. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jitu Media.